Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Tukiendelea na darsa letu la hadith, tukiwa katika babu salati al-Eidain. Hadith عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات. أخرجه البخاري وفي رواية معلقة ووصلها أحمد، ويأكلهن إفرادا. عن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم، ولا يطعم يوم الأضحى حتى يصلي. رواه أحمد والترمذي وصححه ابن حبان. عن أم عطية قالت: أمرنا أن نخرج العواتق والحيض في العيدين، يشهدن الخير ودعوة المسلمين، ويعتزل الحيض المصلى. متفق عليه. Ahadith kama hizi katika kueleza ahkam salati al-Eidain. Riwaya aliyoipokea Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu anhu baada ya kutuzungumzia katika ahadithi zilizotangulia kwamba alfitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudhahi an-nas, na tukasoma kwamba kuna watu walikuwa katika safari, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakathibitisha kuona mwezi, wakasema kwamba sisi tuliona mwezi jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wote wafungue saumu yao, kisha siku ya pili waswali, kwa sababu pale alipopewa habari ilikuwa tayari wakati wa salatul Eid ushamalizika, ushapita. Lakini akawaambia wasiendelee kufunga, wafungue siku ya pili waweze kuswali Eid. Na yote haya ni kwa sababu ya kudumisha nidhamu na umoja wa Waislamu. Ikiwa wenzenu wamethibitisha kuona mwezi jana kwa njia ya yaqeen, na si mtu mmoja, ni watu walikuwa wengi katika safari, msafara mzima walikuja kutoa habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao waliona mwezi. Na ikiwa msafara umewasili siku hiyo hiyo, siku ya pili, na ni msafara wa ngamia na mizigo, basi ilikuwa masafa walouona wao mwezi ilikuwa si masafa ya kuweza kusababisha ikhtilafu al-matali, isipokuwa waliokuwa Madina mjini walikuwa hawakuweza kuona kwa sababu ya mawingu, lakini waliokuwa nje ya Madina kwa masafa ambayo si masafa ya ikhtilafu al-matali waliweza kuona mwezi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kauli yao na shahada yao ya kuona mwezi, kwa kuwa walikuwa katika masafa ya ittihadul matali, haikuwa na ikhtilaf, kulikuwa na tawafuq katika matali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha waliokuwa mjini Madina kwamba leo musiendelee kufunga, Kwa sababu wenzenu wameona mwezi na wameleta habari. Lakini kuswali pia hamutoswali kwa sababu wakati wa kuswali ulikuwa ushapita. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia mutaswali kesho, kwa sababu watu wote washirikiane katika kuswali Eid. Haya masala ulama wameyaeleza vizuri sana katika kutubul fiqhi na katika shuruh ya ahadith ya kutubul ahadith, lakini mara nyingi watu wanaruka ruka katika masala au wanarukia rukia katika masail ya kisheria bila kuwa na diraya kamila, bila kuwa na maarifa ya kutosha. Bas, mtu anadhani kwamba yeye anakimbilia haki, lakini huwa yuwakimbia haki kwa sababu sivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumeeleza kwa urefu zaidi katika darsa iliyotangulia. Ukirudia darsa ya Jumanne iliyopita kupitia kwenye mitandao utapata maelezo marefu zaidi. Hadithi tulionayo leo ni hadith ya Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta yaakula tamratin. Hadith yatuonyesha sunna ya siku ya Idi. Miongoni mwa sunna ni mtu asiende kuswali swala ya Eidul Fitri ila akiwa amekula chochote, hata kama ni tamarat, amekula tende, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula tende. Ni sunna ule tende afradan, kama ni moja au tatu au tano au saba kuendelea kwa witri. Na hii ni katika swala ya Eidul Fitr, na tutaeleza sababu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaghdu yawm alfitri hatta yaakula tamratin, alikuwa haendi asubuhi kwenda kuswali swala ya Eidul Fitri hatta yaakula tamratin, mpaka aletende za kuhisabu kama ni moja, tatu, tano, saba. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin muallaqa, na katika riwaya ambayo ni muallaqa, wa wasalaha Ahmad, lakini Imam Ahmad ameunganisha riwaya hiyo ambayo ni muallaqa. Wa yaakuluhunna ifradan, na alikuwa akila zile tende ifradan, yani moja, tatu, tano, saba, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala witrun yuhibbul witr, tumeambiwa Mwenyezi Mungu ni witr na apenda witri. Mwenyezi Mungu ni witri kwa sababu ana wahdaniya na alwahid, na ana sifa ya wahdaniya, huwa alwahidul ahad, wahid ahad, naam, wahid fi dhatihi wa ahadun fi sifatihi, yani laysa hunaka sifatun tushbihu sifatahu fahuwa ahad, wa laysa hunaka dhatun yushbihu dhatahu fahuwa wahid au alfardu samad. Kwa ajili hiyo tumewekewa hata katika mambo mengi ambayo Muislamu anayafanya, amewekewa kila akifanya kwa witri ni bora zaidi na ni afdal zaidi. Katika vitu vinavyokubali witri, katika swala tumewekewa kuna witri, katika kula tumewekewa kuna witri, wa hakadha katika vitu ambavyo vimeelezwa kwamba vina witri. Basi kila unapofanya kwa njia ya witri, yani 1, 3, 5, 7, ni afdal na ni bora zaidi kuliko idadi nyingine. Hadithi kama hii ni hadithi ya kuonyesha hali ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na taarifu ya hadith, hadith maana yake ni qaulu rasulillah au fi'lu rasulillah au sifatu rasulillah alkhalqiyya walkhuluqiyya, ikaongezwa na au taqriratuhu sallallahu alayhi wasallam. Yote hii ni hadith. Mtume akisema ni hadith, Mtume akifanya ni hadith, Mtume akisifiwa kwa sifa fulani Na yeye akakubali sifa hiyo, ni hadith. Kuelezwa hali ya Mtume, mathalan alikuwa kadha, alikuwa akitembea na watu warefu yuonekana ni mrefu, akitembea na watu wafupi yuonekana ni mfupi, yani yuonekana ni mfupi, lakini Mtume hakuwa mfupi. Sasa zote hizi ni ausaf Rasulillah zaingia katika hadith. Na sifa hiyo itakuwa ni sifa khalqia au khuluqia, sifa ya kimaumbile au sifa ya tabia ya akhlaq, yote yaingia katika hadith. Ukiambiwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu kadha, alikuwa apenda kitu fulani, basi ujue ni hadith. Sifa yake alikuwa anapenda kitu fulani, ni hadith. Mtume alikuwa akivaa sampuli fulani, ni hadith, kwa sababu ni hali ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali akisifiwa na masahaba pia, ile pia ni hadith. Masahaba walikuwa wakisema kana wajhuhu kalqamar, wengine wanasema kana wajhuhu kashams. Kila mmoja yueleza vile alivyoona na alivyoweza kutabiri, alivyoweza kueleza. Bas, anta shamsun, anta qamarun, anta badrun, anta nurun fawqa nurin. Hizi ni sifa zishasemwa na masahaba kitambo sana. Hakuna kitu ambacho utasema katika sifa mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila washakutangulia masahaba kusema katika ahadith. Tayib. Hadith kama hii ambayo amepokea Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu anhu akieleza hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na Anas ni katika wale ambao walikuwa ni watumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia alipokuwa na miaka 10 aliletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mamake, ambaye huyu nimekuletea akusaidie katika mambo yako yote. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam analetewa mtoto wa miaka 10 awe atamsaidia kumtumikia, lakini alikuwa akiishi si kama mtumishi, bali alikuwa akiishi kama mfalme yeye mwenyewe. Anasema nimeishi, nimemtumikia Mtume katika miaka 10, hajawahi kuniambia kitu ambacho sikufanya, kwa nini sikufanya, na ikiwa nimefanya kitu ambacho hakijakuwa cha sawa, yani kama kukosea katika utumishi, hajawahi kuniambia mbona hujafanya. Sifa hali ya juu sana. Ameishi na mtu hajawahi kukosolewa hata mara moja, kuambiwa lima fa'alta hadha au lima lam taf'al hadha. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Pengine wewe ukiletewa mfanyikazi leo tu, pengine atatamani asingekuja kwako kwa ukali wako, kwa maneno makali, kwa kumtesa labda, kwa kumpa kazi ngumu, kwa mambo mengi. Lakini Anas bin Malik anasema kuna siku nilitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumchukulia kitu mahali fulani. Nilipofika njiani, anasema nikawaona watoto wanacheza, na yeye alikuwa na umri wa watoto, yani mdogo. Anasema nikasimama na mimi nikaangalia mchezo wa watoto wakicheza. Taban yeye pia alikuwa umri wake ni kama wale wanaocheza. Akavutika na mchezo, akasimama akiangalia. Sasa anasema mpaka Mtume alikuja nyuma yangu akanambia, mbona ukwenda ya Anas? Yani kama Anas, yani hakukemewa kuambia wewe si nimekutuma, mbona hujaenda, mbona uko hapa mpaka sasa, mbona. Anas alikuja ameniambia, Mtume alikuja kunigusa akanambia hujaenda mpaka sasa. Yani latafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sifa ya lutf. Anajua huyu ni mtoto amevutika na mchezo, amesimama ameangalia. Hii ni qimma fi tarbia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatuonyesha namna ya malezi, mpaka yule anaelelewa anatamani asimkose yule anayemlea. Sio pengine mtoto sasa hivi anatamani kurudi nyumbani, lakini kila akikumbuka kuna mama au kuna baba ambao ni wakali, anatamani afadhali abakie skuli kule. Labda pengine kwa mwalimu anapata tarbia mzuri, upole. Akifikiria nyumbani mambo tofauti, ni kutukanwa, ni kuvutwa, ni kufinywa, sijui ni kuchapwa, hajui afanye nini. Hiyo masala yahitaji ila nadhar.
Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm alfitri hatta yakula tamratin, alikuwa haendi kuswali Eidul Fitri, siku ya Eidul Fitri haendi kuswali mpaka ale tende. Ngapi? Hakutaja. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari katika riwaya ambayo ni muallaqa, na riwaya muallaqa ni ile ambayo haijatajwa sanad, haijatajwa sanad yake. Na tunajua sanad ni an fulan an fulan an fulan an fulan, hizi ni sanad. Ile hadithi yenyewe yaitwa matn. Sasa ikiwa hadithi haikutajwa sanad yake, basi yaitwa hadithun muallaq, au katika kutajwa ametajwa sahabi au tabi'i peke yake, wengine wote walopokea hawajatajwa. Au pengine Bukhari aseme qala al-Imam al-Bukhari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, wakati unajua Bukhari hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadith muallaq. Ni imma si kila muallaq kuwa ni dhaifu, kwa sababu hadithi yaweza kutajwa tu bila sanad, lakini ukifuatilia ukapata sanad yake ni mausul. Ndo hapa anatuambia wa fi riwayatin muallaqa, katika riwaya ambayo ni muallaqa haikutajwa sanad yake, wa wasalaha Ahmad, lakini al-Imam Ahmad amewasilisha, yani si muallaqa tena, ni hadithi au riwaya mausula. Al-Imam Ahmad ametaja sanad yake. Wa yakuluhunna ifradan, alikuwa akila zile tende ifradan. Ifrad ni fardan farda, yani 1 3 5 7 kwa njia ya witri. Tayib. Hapa kuna hikam imetajwa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haendi kuswali salat Eid al-Fitr bila kula. Ulama wametaja mengi. Mmoja katika walotaja ni kwamba kabla ya Eid al-Fitr ilikuwa Muislamu kwa siku 30 ama siku 29 asubuhi akiamka yaruhusiwa kula? Alikuwa haruhusiwi kula kwa sababu yuko katika kufunga. Sasa siku hii ya leo ya Eid yatakiwa itafautiane na siku zilizotangulia 30 au 29 ambazo wewe ulikuwa ukiamka asubuhi huli chochote kwa sababu unafunga. Sasa leo ilikuwa unatakiwa utofautishe siku ya leo ya Eid kuwa ni siku ya kula, si siku ile ya kuamka asubuhi bila kula zilizotangulia 30 ama 29. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa siku ya Eidul Fitri, kwa kuwa Eidul Fitri huwa imetanguliwa na saum, na saumu watu hawali asubuhi, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kula asubuhi kabla kwenda kuswali. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba siku ya Eidul Fitri sadaka na zaka hutangulia swala. Yani mtu anatakiwa awe ashatoa zakatul fitri kabla kwenda kuswali. Kwa kuwa zakatul fitri ni kitu kinachotolewa kupewa mtu ambaye anastahiki, maskini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapenda kushirikiana na hawa wanaopewa zakatul fitri na hawa masakin na hawa ambao wanapokea zakatul fitri, ili na yeye awashajiishe katika kushirikiana nao, kama kuwaonyesha mimi pia nala leo asubuhi, kwa hiyo na nyinyi pia pokeeni. Si kwamba Mtume alikuwa anapokea zaka, hapana, lakini anashirikiana nao katika kile kitendo cha kupewa ama kuchukua au kula. Yani wao wanapewa, wanapokea, na yeye akiendelea kula, kama kuwafahamisha kwamba mimi nashirikiana na nyinyi katika kula, sio katika kupokea zakatul fitr. Nafikiri tumefahamiana. Chukua mfano, una mgeni wako umekuja naye nyumbani, ukamwekea chakula ale peke yake kwa kisingizio labda wewe umefunga, unafunga sana Jumatatu na Alhamisi, ukamchukua ukaenda naye nyumbani ukamwekea chakula, wewe usile, umekaa, utampa fikra gani au atakuelewa vipi yule mgeni wako? Kwanza ataona haya kula, kumbe mimi sijafunga, mwenye nyumba amefunga. Atakuwa hawezi kula, umemtatiza.
Pili ni kama atahisi kwamba wewe wamkejeli, kwamba wewe hufungi, wacha nikulishe mimi nafunga sili. Jalia hujafunga lakini umemchukua mgeni nyumbani, wewe yeye umemwekea chakula, wewe hujala. Atahisi vipi? Ataweza kula namna gani ikiwa mwenye nyumba hajashirikiana na yule mgeni katika kula? Hata kama umeshiba, ni sunna ule ukae naye angalau kama ni kugusagusa, ili kama kumshajiisha apate kula. Hizi ni akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwekea mgeni wako kitu, nawe pia jiwekee, hata kama huhitaji, kwa sababu ya kumpa moyo, kwa sababu ya kumuondoshea haya ya kutoweza kula. Yani aweze kula, kama ni kinywaji aweze kunywa, na wewe pia jiwekee japo kidogo. Wa hakadha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilipokuwa siku ya Eidul Fitr ni siku ya watu kupewa zaka asubuhi na sadaqat, na yeye sasa akashirikiana nao, akawa yuala tende kabla kwenda kuswali. Thania. Thalithan, ulama wanasema mara nyingi mtu akikaa muda mrefu na njaa, nguvu za kuona zinapungua. Yani nguvu ya kukusababishia kuona vizuri huwa yadhoofika. Na hili laonekana, angalia ukiwa umekaa na njaa muda mrefu, ukisimama uona kama giza giza mara nyingine, kwa sababu kuna nguvu fulani ambayo ilikuwa iendelee kufanya kazi ya wewe kuona vizuri imepungua. Ndio mara ukasikia nasikia kisunzi kwa sababu hujala, wasikia giza giza kwa sababu hujala. Sasa kwa kuwa hii saumu ambayo tumewekewa ni afya kwa upande mwingine wa kiwiliwili, lakini kawaida ukikaa muda mrefu na njaa, nguvu za dhoofika za kuona. Ndio maana sisi tukawekewa ni sunna kila baada ya kufungua, yani kila unapofungua baada ya kufunga ufungue kwa kitu gani? Tende. Akatwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa hujapata tende basi au madhqata laban, hata kama ni kionjo cha maziwa tamu au maji matamu. Lakini daraja ya kwanza ni nini? Ni tende. Atibba, wale matabibu wameafikiana kwamba nguvu ya macho ikipungua hupata kurudi vizuri kwa kula kitu kitamu, hasa ikiwa kitu kitamu cha kiasili ambacho hakijagusa moto, kama tende, kama maziwa umetia sukari kidogo, kwa sababu pia haijapitia moto. Hivi vitu vinaleta nguvu ya kuona. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa siku zote hizo 30 ama 29 alikuwa akifunga, asubuhi ya kwenda kuswali fil musalla, akataka nguvu irudi sawa sawa, akawa yuachukua tende akila kwa sababu ya kuregesha nguvu ya kuona vizuri ili aende kuswali salatul Eid. Kwa hivyo kwa upande mwingine kuna mafundisho ya kitiba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hiyo. Ukija kwa upande wa Eidul Adha, hadithi itakuja kwamba Mtume alikuwa hali chochote kabla ya kwenda kuswali, hula baada ya kwenda kuswali. Na kwa sababu kama hizi, sababu ni kwamba Eidul Adha ile sadaka ya kuchinja ni baada ya swala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kuswali kabla ya kula chochote, akitoka achinje, na mara nyingine ni sunna aanze na nyama ya yule mnyama uliyemchinja, ndio unafungua nayo kanwa lako, kwa sababu ulikuwa umejiweka katika hali ya imsak. Hii pia ni kushirikiana na wale ambao wanapewa ile sadaka ya nyama, ukiwapa pale unapowapa na wewe pia unaonja kabisa, usianze kula kabla ya swala. Yote ni katika adab ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile zile siku za ayamu ashra Dhulhijja huwa ni siku za kufunga. Sasa ili ukamilishe siku ya 10 ya kufunga, lakini huwezi kufunga 10 kwa sababu siku ya 10 ni Idi, na siku ya Idi ni haramu kufunga. Ukawa wewe unafunga kuanzia alfajiri tu mpaka pale unapoenda kuswali Idi, ili ihisabike umefunga siku 10.
Ile idadi ya 10 isipotee, lakini hatukusema kuwa ni faradhi ufunge kuanzia alfajiri mpaka saa 2. Hatukusema ni faradhi, ni sunna. Kusudi kama kusindikiza zile siku 9 za Dhulhijja za kufunga, unaunganisha iwe ni 10 ili uingie katika fadhila ya al-ashri min Dhulhijja. Hii ndio ilikuwa ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayeb. Twajifunza kitu gani katika hadith? Kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akidumu kula chochote kabla ya kutoka kwenda kuswali swala ya Eidul Fitr. Jambo la pili ambalo twajifunza ni sunna ule siku ya Eidul Fitri kabla hujaenda kuswali tende au kitu kingine chochote ambacho kwamba ni kitamu, kwa sababu hizo tulizotaja za kupata nguvu ya kuona, pia nguvu kuregesha nguvu katika mwili ili usibaki katika hali ya kudhoofika macho. Jambo la tatu ambalo twajifunza ni sunna kula kwa witri, kwa sababu hiyo ni ishara ya kuonyesha wahdaniyatullah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha witrun yuhibbul witr, Mwenyezi Mungu apenda witri. Kwa ajili hiyo ikawa ni sunna hata kula tende zile za kwenda kabla ya kuswali Eidul Fitri, upate tende hata kama ni 1, 3 au 5 au 7 kulingana na mahitajio yako unavyohitajia. Hadith iliyopokewa na Ibn Buraida an abihi radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yakhruju yawm al-fitri hatta yat'am. Hadithi hii pia imekuja kutilia nguvu vile vile kama hadithi iliyotangulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hatoki siku ya Eidul Fitr. Na pale tunaposema jamani, hizi Eid zina majina yake maalum katika sheria, ni Eidul Fitr na Eidul Adha. Utaona hapa hadithi zote zimeeleza namna hiyo. La yakhruju yawm al-fitri, Mtume alikuwa hatoki siku ya Eidul Fitri hatta yat'am, mpaka ale chochote. Na chochote ni kama tulivyosema, tende au kitu kingine kitamu, au matayassar. Ikiwa huna tende na kitu kingine kitamu hakuna, basi angalia chochote cha kuwezekana kuweza kupata hiyo sunna ya kufungua kanwa lako kabla hujaenda kuswali Eidul Fitr. Wala yat'amu yawm al-adha, na siku ya Eidul Adha hali chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam hata yusallia, mpaka kwanza aswali kama tulivyoeleza. Kwa hiyo Eid yaitwa Eidul Fitr na Eidul Adha, ndio matamshi na ndio majina ya kisheria kwa Eid mbili kama hizi za Kiislamu, ni Eidul Fitri na Eidul Adha. Eid wengine wanasema kwa kuwa hawajui, wanasema Eid ile inayofuata Ramadhani, nyingine ni ile Eid inayofuata Haji, Eidul Haji. Haya ni matamshi yanayotumiwa na amatun nas, si matamshi ya kisheria. Namna hiyo wasomi wa sheria wana lugha yao, hata sheria hizi za kiulimwengu pia kuna tamko ukitamka, wanasheria wanajua tamko hili la maanisha nini. Mfahamiana vizuri. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu pia ina matamshi yake ambayo yanatumika katika sheria. Tumefahamiana vizuri. Mfano mdogo tu, sheria ikikwambia as-salah, sala, ni tofauti matumizi ya sheria na matumizi ya lugha. Swala tu, as-salatu maanaha ad-du'a bil khair, ni kuomba jambo lolote la khairi laitwa sala. Swala, kuomba chochote ni swala. Wasalli alaihim, waombe. Lakini swala kwa matamshi ya sheria, swala ni nini kisheria? Ndio pale wanakwambia as-salatu shar'an au istilahan af'alun wa aqwalun muftatahatun au muftatahatan bitakbir mukhtatamatan bitaslim, ni maneno na vitendo maalum ambavyo unavifungua kwa takbiratul ihram na unatoka au unahitimisha kwa kutoa salamu. Haya ni maelezo ya sheria. Kwa hiyo kila kitu kina maelezo yake kisheria. Usijivurumize ukaingia kutaka kutoa fatwa Na wakati hujasoma chochote katika sheria. Namna hiyo watu wanaheshimu takhasus za watu zote, isipokuwa takhasus ya dini haiheshimiwi. Wewe ukimwona daktari uko tayari kumwambia bwana, mimi nina magonjwa kadhaa, nina kadhaa, nina kadhaa, maana ushamwamini huyu daktari. Na lau atakwambia koroga hii sumu unywe, uko tayari kunywa ile sumu kwa sababu daktari anajua zaidi. Lakini ukija katika dini, kila mmoja ni daktari, kila mmoja anajua dini. Ni vizuri kila mmoja ajue dini, ni vizuri kila mmoja ajue dini, lakini ndio watu wote wanajua dini? Ilikuwa ni vizuri watu wote wajue, lakini hivi tulivyo, kila mmoja yajua dini? Hapana. Kuna watu ni mutakhasisin katika dini, kuna watu wana ujuzi katika fiqh, kuna watu wana ujuzi katika aqida, kuna watu wana ujuzi katika hadith, kuna watu kadha kadha, vitengo mbalimbali, kama vile watu wa namna hiyo. Hata sheria hizi za kawaida, kuna watu wamehusika na sheria za kotini za kuhukumu mambo ya pesa. Kuna wengine wao wanahusika na mambo ya sheria za baharini, kuna wengine wanahusika na sheria za ujenzi. Hata sheria za kiulimwengu zina vitengo mbalimbali, na kila mmoja anaheshimiwa katika kitengo chake. Lakini ukija katika dini, kila mmoja anajua kila kitu katika dini. Ndio hapo tukawatolea watu fatwa, kwa kuwa nimemsikia shekhe fulani, kwa kuwa nimesoma kwenye website fulani, kwa kuwa nimehifadhi message fulani ya WhatsApp, ndo nishakuwa alim, naweza nikakutolea fatwa. Kumbe nimehifadhi message moja tu ya forward katika group la WhatsApp. Khalas, si namna hiyo. Tayib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoki siku ya Eidul Fitri mpaka ale kitu, na alikuwa wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalli, na siku ya Eidul Adha hali chochote mpaka aswali kwanza. Hii ndio nidhamu ya kisheria. Alhadith rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Tayib. Kuzungumza au kueleza neema ulioneemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo linapendeza. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Na kuzungumza neema si lazima uzungumze, unaweza ukazungumza kwa vitendo. Mola amekupa neema fulani, ukawa unatumia ile neema kwa njia anayotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuzungumza neema na kushukuru neema. Kwa ajili hiyo, katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuhakikisha zile siri ambazo kwamba zimewekwa katika sheria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea sunna ya kuchinja siku ya Eidul Adha. Na ikawa wewe ili umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kwanza uende ukaswali, baada ya kuswali uchinje. Ukishachinja sasa hapo ndo unaruhusiwa ni umshukuru Mola kwa kukupa nafasi ya kuchinja, na unaanza kwa kutumia kile ulichochinja nyama yake ukaanza kufungulia kanwa lako kwa sababu ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwezesha kuchinja, na ukaweza kumshukuru Mola kwa kuonja kile kichinjwa ambacho kwamba umekichinja. Dhalika sakharnaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu ametudhalilishia hawa wanyama tukaweza kufaidika nao, tukaweza kuwachinja na kutoa sadaka na kutoa kama ni ya nadhiri ama ni ya sadaka ya kawaida, na sisi pia tukaweza kuonja tukamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili la kutokula mpaka uswali Eidul Adha ni kwa sababu upate kufungua kanwa lako baada ya swala, ima kwa kile kichinjwa ambacho umemchinja uweze kufungua kanwa lako kwa nyama ambayo imetokana na yule mnyama uliyemchinja, au unaweza ukala vyakula vya kawaida kama ni tende ama ni kitu kingine. Tayeb. Hadith imetuonyesha kwamba ni sunna kula siku ya Eidul Fitri kabla hujaenda kuswali, kwa sababu sadaka ya Eidul Fitri hutolewa kabla ya swala, zakatul fitr.
Vile vile ikawa ni sunna mtu ashirikiane na wale wanaopewa sadaka ili na yeye aanze kula. Mimi natoa zakatul fitri huku na mimi ni kila. Hii ni katika kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile hadithi yatuonyesha sunna ya kuchelewesha kula siku ya Idul Adha au Yaumun Nahri, siku ya kuchinja. Uwe utakula baada sala, kwa sababu sadaka ya kugawanya nyama huwa ni baada ya swala. Unatakiwa na wewe ushirikiane na hao unaowapa sadaka, uweze na wewe pia kula wakati wanapokula wao. Tayib. An Ummi Atiya qalat umirna an nukhrija al-awatiq wal-huyyat fi al-eidain yashhadna al-khayra wa da'wata al-muslimin wa ya'tazilu al-huyyadhu al-musalla, muttafaqun alayhi. Hadithi iliyopokewa na Ummu Atiya anasema tuliamrishwa, na hii amri bila shaka imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu al-amiru wan-nahi huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuamrisha na kukataza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ummu Atiya, tumeamrishwa an nukhrija al-awatiqa, tuwatoe wale watoto ambao wamefika umri wa kuachana na wazazi wao. Atiqa ni yule mwanamke ambaye amefika umri wa kuweza kuepukana na mamake katika kulala ama kuolewa ama kufanya mambo yake mengine. Al-awatiq jamu ya atiqa. Atiq ni mwanamke aliyefika umri wa kubalighi au amekaribia kubalighi, yani amefika umri wa kuona dalili za kubalighi na anaweza akaolewa kwa sababu ashaingia katika kuweza kujitumikia yeye mwenyewe. Tayib. Walhuyadha, na wale wanawake ambao wako katika siku zao za mwezi. Hawa wa kwanza alawatiq ni wale ambao wamefika umri wa kubalighi ama wamekaribia kubalighi, watoto yani wale wasichana ambao wanakaribia kubalighi. Walhuyadh ni wale wanawake ambao wako katika hali ya haid, wawe wasichana wawe washaolewa. Fil idaini, katika siku ya Idi mbili. Hawa wote wameamrishwa wanawake wawatoe majumbani waende wakaswali Idi. Ndio maana Ummu Atiya anasema tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwatoe hao wasichana ambao wamefika ama wamekaribia umri wa kubalighi, na wale wanawake wenye haidhi pia tumeamrishwa tuwatoe ili na wao pia waende musalla. Kwa nini hawa wametajwa hawa peke yao? Kwa sababu tunafahamu kwamba wasichana wakiwa katika umri wa kubalighi ama kukaribia kubalighi, hawa huwa hawatolewi nyumbani. Kawaida na kiada na kimila ya Waarabu, wasichana wakifika umri wa kuweza kutamanika ama wa kuweza kuolewa hawatolewi nje. Kwa ile heshima waliokuwa nayo, ukitaka kuoa nenda ukabishe kwa watu, usibishe barabarani. Huwa unaenda kubisha kwa watu, ujue kwamba kuna wasichana wanaostahiki kuolewa, wamehifadhika, hawatoki nje, ndio unaozeshwa. Sasa siku ya Idi hawa wameamrishwa watolewe. Ina maana kabla ya hapo walikuwa hawatolewi majumbani, na wakitoka huwa wanatoka na wazazi wao. Walhuyath, na wanawake ambao wako katika siku zao za mwezi za haidh. Ina maana hawa pia walikuwa hawatoki kwa sababu wao hawalazimiki kuswali, hakuna ibada ambayo inawalazimu hawa. Kwa ajili hiyo watolewe. Kwa sababu gani? Ilikuwa maana kwanza hawatoki, lakini kwa siku hii ya Idi na wao pia wametakiwa watoke waende kwenye musalla fil Eid. Kwa nini watolewe? Yashhadna alkhaira, waende wakashuhudie khair. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa maani samia kuonyesha mujtama unavyotakiwa watu washirikiane katika jambo la furaha. Hawa ambao walikuwa hawastahiki kutoka, hawa wengine ni wasichana na wengine ni wenye haidhi ambao hata wakaswali swala zao hazikubaliwi. Lakini kwa nini watolewe waende wakashuhudie? Kwa sababu washuhudie alkhaira, Hilo jambo la kukusanyika Waislamu ni jambo la kheri, laleta mahaba kati ya Waislamu na furaha na ushirikiano. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitakana hawa pia wasibakishwe nyuma, waende washirikiane na wenzao katika furaha. Awala wa da'wat almuslimin, kwanza washuhudie khair kwa sababu ya ile swala ikiswaliwa, mawaidha, kisha da'wat almuslimin, ili ile dua itakayoombwa iwaenee wote waliohudhuria kwenye sehemu ya kuswali, wasibakishwe nyuma. Umuhimu wa mkusanyiko na umuhimu wa dua itakayoombwa siku hiyo ya Idi sehemu ya musalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka mpaka wale wasichana ambao walikuwa hawatoki watolewe, na wale ambao kina mama wako katika haidhi na katika ada yao ya mwezi pia watoke waende wakashuhudie alkhair na washuhudie dua ambayo itaombwa na mawaidha yatakayotolewa insha Allahu taala. Baada al-adhan tutaendelea kukamilisha hadithi. An Ummi Atiya qalat umirna an nukhrija al-awatiqa wal-huyyadha fi al-eidain yashhadna al-khayra wa da'wata al-muslimin wa ya'tazilu al-huyyadhu al-musalla. Unaambiwa Ummu Atiya radhiyallahu anha anasema tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwatoe wale ambao ni wasichana wasotoka siku za kawaida, watoke na wao. Walhuyadhu, vile vile wale wanawake ambao wako katika siku zao za mwezi haidh, watolewe waende wakashuhudie siku ya Eid, waende katika musalla. Yashhadna alkhaira, kwa sababu ya kushuhudia khair. Khair yenyewe ni swala, mkusanyiko, mawaidha, mazungumzo. Wa da'wat almuslimin, pia washiriki katika dua ya Waislamu ambayo itaombwa siku ya Eid, ili na wao pia waingie katika kupata faida kama hiyo. Wayatazilu alhuyadhu almusalla, wale ambao wako katika haidh siku zao za mwezi wataepuka musalla, watakaa kando na pale panaposwaliwa, kwa sababu mara nyingine yaweza ikatokea najis kutokamana na damu ya haidh ikaweza kunajisi pale mahala pa kuswaliwa, ikawa itaharibu swala ya wengine. Wataepuka ile sehemu ya swala, wao watakaa nyuma, wasibaguliwe, lakini wao wabaki nyuma kwa sababu ya kuwapa nafasi wale ambao wako katika hali ya tahara waweze kuswali. Baada ya hapo watashirikiana katika kusikiza mawaidha na khutba na maelekezo na irshadat na dua pia wataitikia, kwa sababu mtu akiwa katika haidhi hapingiki kupokea dua, kwa sababu dua si haramu kwa mwenye haidhi kupokea dua. Na hadithi kama hii ni hadithi ambayo ina maelezo kidogo marefu. Tumefahamishwa katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wanawake wenye haidh waweze kutoka kwenda kuswali Eid, yani kushuhudia Eid ama kuhudhuria pale panaposwaliwa Eid. Vile vile wale wasichana ambao wamefika umri wa kubalighi pia na wao waende, ili kwa kawaida hawa hawatolewi kwenda kuswali wala kwenda mahali kwengine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hii ya Eid alitaka watu wote washirikiane katika furaha na katika mkusanyiko wa swala ya Eid. Wasichana wadogo, watu wazima, wenye haidhi, kina mama na vizere pia vikiwa vitaweza kwenda pia na wao pia watolewe waende wakashuhudie swala ya Eid fi musalla. Hadithi imetuonyesha namna hiyo kwamba ni sunna na ni ruhusa wanawake wa sampuli yoyote wawe wanaweza kutoka, wa umri yoyote wanaweza wakaenda kuswali, kushuhudia swala ya Eid katika musalla bila tofauti ya wasichana na mathayib na wale wenye haidhi na wale wasichana ambao washakuwa wasichana wakubwa na wenye haidhi na kina mama wazee, wote wanaruhusiwa. Ulama wameshurutisha kutoka huku wanawake kwenda kuswali kuwe hakuna fitna, yani lazima kuwe kuna amnul fitna, kuaminike kwamba hakutatokea fitna. Na sheria inapozungumza fitna, fitna haikusudiwi vita wala mashambulizi au mambo mengine. Fitna ni kwamba watu wasifitinike na wanawake.
Ikiwa watatoka wanawake mathalan bila hijab au wamevaa hijab lakini wengine nyuso zao ziko wazi, kwa sababu masala ya niqab ina ikhtilaf baina ulama kwamba ni lazima si lazima. Wakatoka bila niqab mathalan, wengine hata wakatoka na maniqab zao na majilbab yao. Min arrijali, kuna watu fi qulubihim marad, marad si ukafiri wala si chochote, lakini marad, wakiona tu mujarrad libasi almar'a wao washakuwa wagonjwa, hata kama yule mwanamke amevaa jilbab ya kujificha kila mahali. Sasa huwa mtu atakuwa amekosa tarkiz, fikra zake zitakuwa haziko kwenye huko kuswali ama mambo mengine, atakuwa labda aweza akafitinika akajikuta yeye, mimi nimetoka kwenda kuswali Idi lakini mara nimekuwa mawazo yangu yote yameingia kwengine. Hii ni fitna pia. Sasa ulama wanasema lazima kuaminike fitna, na kaida ya sheria inatuambia darul mafasidi aula min jalbil masalih, yani kuhakikisha ama kuleta jambo la faida la maslahi kwanza latangulizwa kuondoshwa madhara. Yani usikimbilie kutaka kuleta faida fulani bila kujali hasara au madhara yatakayopatikana. Hasa madhara yakilingana na faida, basi itaangaliwa madhara, itaachiliwa, itaondoshwa hilo la haramu kuliko kukimbilia kuleta hilo la kukusanya watu wakusanyike katika musalla. Hilo la watu kukusanyika kwenye musalla ni maslah. Maslah vipi? Yani watu wote watafaidika, kutaswaliwa, watasikia mawaidha, watasikia fadhila siku ya Idi, watapata dua. Hiyo inaitwa maslaha, si maslaha ya Kiswahili, maslahi. Asizungumzi Kiswahili. Kiswahili ukisema fulani ana maslahi yake, huwa ni kama ana hila hila zake fulani, ana ujanja ujanja wake fulani. Sizungumzi maslahi ya Kiswahili, nazungumza maslaha ya kisheria. Yani maslaha ya kisheria, kuna ufanisi fulani unaopatikana. Ufanisi wenyewe ni wanawake wakija uwanjani watasikia mawaidha, watasikiza khutba, wataona watu wakiswali, watashiriki kwenye furaha, wataitikia dua. Hii ni maslaha kisheria. Lakini ikiwa maslaha hii itapambana na madhara ya watu kutangamana, watu wengine kutoka katika fikra za swala wakaingia katika fikra mambo mengine, hii utaambiwa sasa hili la maslaha itabidi liachiliwe, liachwe, watu wasije, kwa sababu ya kuzuia hili la madhara lisipatikane. Nafikiri tumefahamiana. Darul mafasidi aula min jalbil masalih. Tayib. Lakini ikiwa madhara ni machache sana, hilo la maslah ni kubwa zaidi, basi litakimbiliwa hilo la maslah lipatikane, watu wahudhurie, japo kutakuwa na baadhi ya mambo ambayo si ya sawa, baadhi, lakini hayo huwa yamefinikwa na yale ya faida. Hapo unaweza ukaruhusu wanawake waende kuswali kwenye musalla. Tayib, kwenda kwenye musalla, tunavyofahamu kwamba Idi ima huswaliwa fi musalla, katika uwanja, au huswaliwa msikitini. Na hii ni ikhtilafu almadhahib, ikhtilafu alulama fi almas'ala, haijafika katika daraja ya kwamba wanaoswali msikitini swala yao haikusihi au hawakupata sunna. Hatuko hapo, kwa sababu ukitizama pia watu wa Maka mpaka leo wanaswali ndani ya msikiti, na Mtume anasema swala ya Idi iswaliwe fi musalla. Lakini hiyo ni haram bana. Haram hakuna sehemu bora kuliko haram. Sawa. Imamu Shafi'i anasema hakuna sehemu bora katika ardhi kuliko msikitini. Yani sehemu ya misikiti ndo ardhi bora baada ya Haramain, Makka na Madina na Baitul Maqdis. Sehemu zingine zilobaki zote ziko sawa katika fadhila. Tayib, lakini ukijenga msikiti hapa, mahala pa msikiti ni bora zaidi kuliko mahala ambapo hakuna msikiti. Ndio Imamu Shafi'i akasema ikiwa msikiti utakuwa ni mkubwa wa kuweza kutosha watu wote kuja, basi msikiti kuswaliwa Idi msikitini ni bora kuliko kuswaliwa uwanjani. Hii ni madhhabi ya Imamu Shafi'i. Wale watatu wakasema la, kwa kuwa Mtume aliswali musalla, tutaenda kuswali uwanjani musalla, lakini musalla uwe na nidhamu maalum, si musalla kila mahali. Musalla uwe na nidhamu maalum pia.
Musalla wa Madina ukienda ni mahali imewekwa fence, imehifadhiwa, hakuna najis, hakuna uchafu, hakuna chochote. Lakini sisi tukimbilia kwenye sehemu ambazo labda ilikuwa ni baa ama siku zingine hufanywa sherehe za shirki, za makanisa labda ama za nini. Sasa ndio itakuwa ni musalla pia wa Eid, watu waenda kuswali Eid. Mambo si namna hiyo. Musalla ilikuwa na haiba yake na nidhamu yake maalum. Si kila mahali kwa ni musalla wa Eid. Japo hata kukifanyika ibada isiyokuwa ya Kiislamu ile ardhi hainajisiki, ndio hainajisiki, lakini ile haiba ya ile mahali, heshima ya ile mahali itakuwa imevunjika kwa sababu ya kuruhusiwa kufanywa hata michezo ya machafu na madisko na watu kucheza wanaume na wanawake. Kesho na nyinyi mnakuja kuswali Eid pale, ile heshima ya ile mahali imekosekana. Kwa hiyo musalla inatakiwa iwe ni sehemu maalum ambayo imehifadhiwa, iwe ni ndani ya shule, iwe ni ndani ya jamia, ndani ya madrasa, ndani ya wapi, sehemu kubwa ya watu kuweza kuswali bila kufanywa mambo mengine machafu hata baada ya hapo. Tayib. Sasa mwanamke akienda kwenye musalla ikiwa si msikitini, anaruhusiwa kufika mpaka pale watu wanaposwali, ikiwa amejistiri vizuri na amejifunga vizuri, hatonajisi pale mahali. Hatoambiwa kukaa kwenye musalla ni haram. La, mwanamke akiwa na haidh yaruhusiwa kuingia sehemu ya musalla, na tunatofautisha baina ya musalla na masjid. Musalla ni sehemu tu imetengwa kwa sababu ya kuswali, lakini haijafika daraja ya kuitwa ni msikiti. Musalla mwanamke hata akiwa na haidh anaweza akaingia, kwa sababu si msikiti, ni musalla. Japo kukaa itikafu pia huwezi kukaa itikafu musalla, kukaa itikafu paka iwe ni masjid. Kwa hiyo masala ndio tukasema lugha ya sheria ni tofauti, si lugha za barabarani. Musalla ni sehemu iliyotayarishwa kwa kufanya ibada kama swala, kama kukaribisha wageni, kama kufanya darsa, hii yaitwa musalla. Lakini haijanuiwa kwamba ni msikiti. Hukumu yake si hukumu ya msikiti, kumaanisha kwamba lau ukanuia itikafu huwezi kukaa itikafu pale kwa sababu si msikiti. Lau mwanamke mwenye haidhi ameamua kujikalia pale kupumzika, anaweza kukaa na akapumzika ikiwa hatodondosha athari ya damu kunajisi pale mahali. Lakini msikitini mwanamke haruhusiwi kukaa hata kama hatodondosha chochote cha najisi, bali ataruhusiwa tu apite ikiwa ana dharura ya kupita, atoke aingie kwa mlango huu, atoke kwa mlango wa pili kwa haja au dharura. Lakini kukaa ndani ya msikiti mwanamke mwenye haidhi haruhusiwi. Kwa hiyo ikiwa masala ni kwamba watu wataswali uwanjani, hawa waliotajwa wasichana na wenye haidhi na wengine wote wataenda pale kwenye musalla, lakini tu wenye haidhi hawatoswali, wataepuka pale panaposwaliwa, wakae kando kidogo, lakini hawatokatazwa kuingia kwenye musalla. Wakiwa wataswali msikitini pia wataruhusiwa wote hawa waende msikitini, wasichana, kina mama, watu wazima, wenye haidhi. Lakini wenye haidhi sasa wakifika msikitini watayarishiwe sehemu yao ambayo itakuwa ina jina la musalla, au itakuwa ni nje au ukumbi wa msikiti au ribati ya msikiti ambayo haikutiwa nia kwamba ni msikiti. Tumefahamiana vizuri? Wanaweza wakakaa muakhir sehemu ya nje mathalan, ama hapa kukafungwa makhaima mathalan na kukatandikwa. Hata usiseme ni sehemu ya wenye haidhi, itakuwa wewe unawazirisha watu. Sema sehemu ya wanawake. Ikiwa nafasi ya juu imejaa, basi wanawake wanaruhusiwa kuwa hapa, wao wenyewe wanajijua. Wanaofaa kupanda juu ni kina nani, watakaobaki kwenye makhaima na kwenye wanajifahamu wao wenyewe. Hapo utakuwa hiyo faida ya wanawake kwenda msikitini kuswali au kwenye musalla itakuwa imepatikana, na kusikiza mawaidha na kufaidika na mkusanyiko huu. Al-Imamu Shafi'i anasema ni sunna wanawake watoke ila shaba, msichana ambaye amefika katika hali ya usichana uliokamilika na wenye uzuri wa kufitinisha. Anasema hawa hawaruhusiwi kutoka, yani kwao si sunna kutoka kwa sababu ya kuchelewa fitna, bihinna au alaihinna, kwa sababu ya kuchelewa fitna watakaosababisha wao au watakaosababishiwa wao. Fitna ima kwa sababu mtu akiwaona atafitinika na wao, yaftatinu bihin, au wao watafitiniwa, kwa sababu wao pia ni wanadamu, wanahisia, wanaweza wakaona mambo huko kwa wanaume wakafitinika wao pia. Kwa hiyo kwa sababu hizi mbili Alimamu Shafi anasema hapana, wasichana hawaruhusiwi na wenye uzuri wa kufitinisha. Uzuri wa kufitinisha, watu wengine labda wanafikiria mapambo au kujipamba. Hapana. Kuna Waarabu wanatumia jina la alghaniyat. Alghaniyat, uhibbu alghaniyati bila haramin wa ahwa alkasa min ghairi almudami. Hata mmoja wao ameimba mashairi akasema hivyo. Ghaniyat ni wanawake ambao wametosheka na mapambo, yani mapambo hata yawaharibia uzuri wao. Wao wasipojipamba ndo wanakuwa ni wazuri zaidi kuliko hata kujipamba, hawahitaji kujipamba. Daraja hii ya uzuri basi ndio ile daraja ambayo waweza kufitinika na uzuri wao. Kwa ajili hiyo hawa wenye uzuri huu kama wanajijua wao, si sunna kwenda kwenye musalla, sharti ya kwanza. Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema la bas, wanawake hakuna uovu ikiwa watahudhuria, lakini tu wasijipambe, wasitie mafuta mazuri, wasijifukize na wasivae nguo ya kuonyesha mavazi ya kuvutia. Mara nyingine mtu anaweza vutika na mavazi ima kwa sababu kadhaa na kadhaa na kadhaa ambayo mtu anaelewa. Kwa hiyo anasema wavae nguo ya kawaida, nguo zile za kawaida za siku zote, wasivae hata nguo mpya siku hiyo. Wavae, yani kwa lugha ya kwetu tuweza tukasema wavae tu mabuibui yao na majilbabi yao waende wakaswali. Ikifika wakati wa sherehe zao wanawake wao kwa wao kwenye maholi na wapi, wavae zile nguo zao zaidi. Wajua wanawake wana tabia, anaweza akaghairi kwenda kwenye furaha ambayo yeye hatakiwi kukosa. Yeye mwenyewe anajua mimi sifai kukosa furaha fulani, harusi ya fulani wangu au nani wangu au nani wangu, sifai kukosa. Lakini lau hakupata nguo anayotaka yeye, yuko tayari kukosa ile furaha. Nafikiri tumefahamiana. Wengine wanatumia hila, huyu akiambiwa asiende hasikii, wacha anyimwe nguo ndo yeye mwenyewe ataghairi, kwa sababu yeye mahesabu yake yako kwenye nguo. Kina fulani watakuwa na nguo mzuri, mimi nikienda nitakuwa sina nguo mzuri, nenda nikafanya nini? Yuko tayari kukwambia bwana, mimi siendi. Kwa nini? Sikupata nguo mzuri. Kwa hiyo, na ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja alikuja kumwambia, ya Rasulullah, umetuambia sisi siku ya Idi tutoke twende tukaswali. Wengine akili zao zimeclick kule kule kwenye kuonyeshana mishono. Akasema, ya Rasulullah, mmoja wetu hajapata jilbab ya kutokea kwenda kuswali, afanyeje? Atoke ama asitoke? Yani wanajitafutia excuse, lugha zenu mnaita excuse, eh? Anajitafutia sababu ya kutotoka ili aruhusiwe yeye asitoke. Nini? Amesingizia nguo. Ya Rasulullah, ikiwa mmoja wetu hajapata jilbab ya kunasibiana na yeye, je, atoke hivyo hivyo? Mtume naye alikuwa ashatambua hawa wanataka nini, wataka nafasi wapewe wasitoke kwa kuwa hawana nguo. Akamwambia, la, yule ambaye ana nguo ya ziada ampe mwenzake ili aweze kutoka kwenda kuswali na kurudi. Ni Mtume alijaribu kujenga mujtama katika mujtama taawuni, mujtama wa kusaidiana. Lakini mwanamke atakubali kuchukua nguo ya mwenzake, hasa ikijulikana hii nguo ya fulani? Hata harusini haendi ikiwa anajua nguo hii ishavaliwa na fulani kwenye harusi fulani, mimi sivai nguo hii. Bali hata kama ni yake, ikiwa ashawahi kuona nguo hiyo imevaliwa kwenye harusi fulani, yeye fikra zake zinamtuma kwamba hii nitaambiwa nimeazima kwa fulani, kwa hiyo hii nguo haifai. Mwanamke kama huyo alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mmoja wetu ikiwa hakupata nguo ya kutokea. Mtume akamwambia, mwenye nguo ya ziada ampe mwenzake apate kutoka nayo. Hakuna kujitafutia visababu vya kutohudhuria kwenye swala ya Idi kwa kuwa hujapata nguo mzuri. Lakini msitumie hila hizo za kuwakataza kwenda kwenye harusi kwa sababu ya kutowapa nguo. Tayeb. Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema asitoke kwa mafuta mazuri, asivae nguo za kuvutia, bali avae tu nguo ya kawaida, wala asitoke kwa sababu ya kujionyesha shuhra. Ikiwa haya yote yamekosekana, amesema aweza kuhudhuria.
Ikiwa hajavaa nguo za kuvutia, ikiwa hajatia mafuta mazuri, ikiwa hakutoka kwa sababu ya kujionyesha, basi anaruhusika kutoka hata kama ni msichana ama namna gani. Al-Imamu Malik anasema ikiwa mwanamke amefika umri wa kutokuwa na matamaniwa kwa wanaume, yani ashafika umri wa kwamba huyu ni kizere sasa, hana mawazo tena ya kutaka kuolewa wala kuwaza wanaume wala hisia za kiume, anasema huyu anaruhusiwa kutoka kwa sababu ya kuswali faradhi, sunna, idi, istisqa, kwa sababu huyu ashajulikana hawezi kusababisha fitna, yeye mwenyewe ashafika umri hata hana tena fikra na mawazo hayo. Lakini ikiwa ni msichana, anasema ikiwa atatoka kwa sababu ya kujigamba na kujionyesha, basi hafai kutoka. Vile vile kwa sababu ya zahma zitakazopatikana. Na anaweza kwenda kuswali msikitini kama ni msikitini, anasema kwa sharti asijipake mafuta mazuri wala asijipambe, atoke na nguo ambazo kwamba ni za kawaida. Nguo za kawaida kwetu ni mabuibui na maabaya ambazo si za kisasa za kuonyesha hali ya mwanamke ama mwili wake, zile abaya za hishma na zile majilbab za hishma. Al-Imam Abu Hanifa anasema wale ambao wao kiada hawatoki majumbani, basi na Idi pia wasiende. Wale ambao kiada hawatoki majumbani, anakusudia wale wasichana waliobalighi na wale ambao washabalighi lakini hawajaolewa, wale huwa kawaida wanajilazimisha kubaki majumbani, basi hawa anasema wasitoke. Hajaleta sababu hizi wala zile, amesema kata kata hawa wasiende. Tayib, nafikiri tumefahamu baadhi ya maelezo yaliyofungamana na masail ya Eid au Eidain. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma la tamna'na 'anil 'ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati'. Allahumma ma mananta bihi fatammimhu wa ma satartahu fala tahtiku wa ma an'amta bihi fala taslibuhu. Allahumma inna nastawdi'uka bima 'allamtana an tahfadhahu indaka hatta taruddahu ilayna fi waqti hajatina ilayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa sababu ya wakati hatutotoa nafasi ya maswali. Insha Allah wiki ijayo tutakuwa na nafasi.